Au kuchomwa kwa wakati wowote.
Supporter of the government.
Yeah, the support of the government.
Umenipata? Na pia vijana hawana kazi na
Thank you.
Thank you.
And just to remind you, just to remind kwa wale wamefika, mada ni kwamba can Raila manage to curtail the Ruto leadership like he did with the Moi regime?
kampuni mingi, kampuni ziko mingi sana Kenya hizi ambazo zimelala. Zile kampuni zikiamushwa, angalau vijana wanaweza kupata kazi.
What happened to nini ilifanyika kwa ile rally ilikuwa ikuwe parallel hapa from the one ya Madaraka Day huko so that ikawa cancelled?
Kuna kampuni za miwa, kuna kampuni za miti, kuna kampuni za kuunda mattress, kuna kampuni za maziwa, kuna kampuni za nyama.
Number three is if Raila loses his popularity, how will Kenya be?
Kwa hivyo tunahitaji serikali iajiri watu,
Number four, do you think Cherera 4 were being managed by someone somewhere to sabotage the commission?
watu waajirike au vijana waajirike ili wapate, waache kukua wanakaa tu hivi hivi, wanawaza kuiba.
And number five, the creation of office of the opposition.
Wale vijana ambao wamekaa pale Jakaranda kila siku wanapiga story, mimi najiuliza ikifika jioni mtu kama huyo nani amemlipa?
Is it a mode of the regime trying to capture everything that is will oversee them? So when you come in, si lazima you contribute on any, you can check on kile unaweza and do the necessary.
Amelipwa na nani? Watu kama wale ikifika jioni wanaanza wanangoja mama wa nyanya, wanawapiga ngeta au wanawaibia. Vijana waache kukaa Jakaranda kupiga siasa
Proceed, member.
Okay, Bwana Speaker, sir, the media house and all the members at large.
ya kugawanyisha Wakenya. Wakae watafute kazi ya kufanya.
Good evening. Yeah, mimi nina furaha sana kwa hii mijadala ambayo umeleta, lakini naona ni mingi sana, ni mingi sana.
Wale vijana ambao wanapiga panganga pale Jakaranda watafute kazi ya kufanya. Serikali inafaa iweke mikakati. Ukipata ukikaa pale ukipiga story ambazo hazifai, unafaa uwekwe ndani.
Okay, I will go direct to the
Unachangia kuharibu Kenya, unachangia kuleta vita ndani ya Kenya.
mijadala. Can Raila manage to curtail Ruto leadership like he did to Moi's regime?
Wewe kijana mdogo unapata wapi mamlaka ya matusi kwa waheshimiwa? Inauma sana, ni jambo linauma sana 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 sana, jambo linauma sana.
My friend, it's a very big no.
Unapata wapi mamlaka ya kuwatusi mtusi mpaka rais wetu?
A very big no.
Unapata wapi hayo mamlaka?
Nani alikuambia kwamba Raila alicurtail Moi's regime?
Kwa hivyo tunaigiza, tunamwambia rais wetu kwa tafadhali pale Jakaranda hiyo uwanja itengenezwe, kama ni kitu kufanywa ifanyike pale Jakaranda.
Nani alikuambia? Nani amekwambia? Kama Raila at last time mliona anaenda kwa Moi, anakuwa appointed kama the secretary general wa KANU, new KANU.
Umenipata? Iwe maeneo ya kufanya kazi, vijana waende pale kufanya kazi, wasiende pale kupiga pang'ang'a wakingoja ikifika jioni wanaenda kuibia watu,
Alafu unaniambia hapa alicurtail wapi? Wapi? Wakati alishindwa kule, Moi akasema Uhuru wewe tosha.
alafu wanaposhikwa wanaanza kusema wameonewa na serikali.
Raila akakimbia polepole.
Ukishikwa, shikwa kwa makosa yako, usianze kusingizia serikali.
Akakuja akafomu hii chama yake hii Rainbow. Ndio Kibaki wa Malwa na Ngilu akasema, "Oh, sasa utaenda wapi?
Tunasema vijana pale Jakaranda, mtafute kazi ya kufanya.
Kuja."
Pang'ang'a mingi ambazo mko nazo hazisaidii, hazileti chakula kwa meza.
Sasa huyu jamaa mkisema amecurtail, he has nothing to, he has no grip.
Watu wanaumia huku nje, people are suffering, watu wanataka washughulikie watoto wao kwenda shuleni. Nyinyi mnaenda pale Jakaranda kuleta maandamano na kuleta shida.
Raila lacks grip to curtail Ruto's regime. He lacks.
Tunasema hiyo Jakaranda ifungwe, itafutiwe kitu cha kufanya pale Jakaranda, waweke kampuni pale ya kuajiri vijana.
Ataanzia wapi? Saa hii mnaona yeye anaanza kulialia tu, oh, mikutano mikutano mikutano, oh, nataka kudiscuss sijui nini ya Kenya Kwanza, sijui imefanya nini.
Ukifika pale unataka kuajiriwa, uajiriwe, waweke kampuni pale Jakaranda, kampuni ya kushona viatu, kampuni ya kuunda magari, umenipata?
Bwana, huyo ni Mungu ambaye anapweka na hana meno ya kuuma.
Kampuni hata ya kuosha magari, wale vijana wafanye kazi. Mwisho wa siku ni pesa wanahitaji kwa mfuko. Nani anawafadhili pale Jakaranda? Inauma sana, serikali inafaa iangazie neno hili. Hili ni Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel. Asanteni kwa wale wote ambao wamefanikisha siku ya leo, asanteni kwa wale wote ambao wamepata kutusikiza. Mimi nilikuwa hapa James Agesa, naye ndugu yangu hapa
Mimi nashangaa. Mimi nashangaa wananchi. Mimi nashangaa sana.
Lamba Denson. Tunasema asanteni sana, na tutazidi kukaa nanyi, tutakuwa tukiwatumia rafa na comments pale ndani ya YouTube channel.
Wewe ukisema kwamba huyu jamaa bado ako na uwezo, mkiangalia historia yake alianza kung'ang'ana na watu ambao walikufa kitambo.
Tunasema hongera, hongera sana kwa wale wote ambao wanatusikiza wanatupata.
Sasa we call them ancestors.
Tutakuwa tukiwasiliana nanyi moja kwa moja.